Baba, ninakushukuru
Father, I give you thanks
kwa kuwa wewe siku zote ni Mungu wa baraka
because you are always the God of blessings
na ni Mungu wa adui wa wale maadui zetu.
and you are the enemy of our enemies.
Kwa wale wanaokupenda
To those that loves you,
wanapoonewa na adui,
once they are oppressed by the certain,
wewe unageuka na kuvaa vita vyao na kupigana na maadui zao.
you turn, take the battle from their hand and fight against their enemies.
Watu wengi ambao Bwana wamepiganwa kule mapigano ya mitaani mwao
Most people that you fought their battles
na wakaumizwa mioyo kwa maneno magumu,
and they were hurt by bad words
na lengo lao wamekamatwa fahamu na nafsi zao
and they have been captured their mindset and souls
kama sehemu ya kuwashusha
as part of oppression
ili wasifikie kile ambacho Mungu alitaka wafikie.
for them not to reach what you intend them to reach.
Maneno yoyote ya uongo yaliyonenwa juu ya mtu huyu,
All the lies, words that were uttered against this person,
waliomtegeshea ili ajibu, ili wamkamate waseme yeye ndiye aliyesema hivi na hivi, kwa hiyo wakawa ni chanzo kukamata ufahamu wake.
that trapped this person for them to reply, for they can say, we captured them by their own words.
Namtenga mtu huyu na maneno haya,
I disconnect this person from these words.
namtenga na maneno haya ya uchungu,
I am disconnecting that person from that bitterness kind of words.
namtenga mtu huyu na maneno ya mauti,
I disconnect this person with the words of death.
namtenga na maneno haya ya mauti
I disconnect this person with the words of death
waliomnenea wenye wivu
that jealous people uttered against them, and the hatred
na chuki, wakitumia miungu yao.
using their gods.
Watu wabaya walio karibu na yeye,
Evil people that surrounding this person.
watu wabaya walio karibu na yeye,
Evil people that surround this person,
waliomtarget ili kukamata ufahamu wake na kumtumikisha,
targeting his mindset so they can use him.
wamemfanya kama kimbola chao
They have used him like a ghost
na kumtesa.
and they torment his life.
Nasema na kutenga na mateso hayo,
I disconnect you away from that persecution.
na kutenga na mateso hayo
I disconnect you away from that torment.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wewe mwenye mateso ya viungo vya mwili,
To you that you're suffering from joints of your body,
wameharibu viungo vya mwili wako
they destroyed your joints of your body,
wakinena ulemavu wa kudumu.
uttering disability, permanent disability.
Ni saa ya Mungu kukufungua,
It's a time of God to set you free.
ni saa ya Mungu kugusa viungo vyako
It's a time of God to touch your joints.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Achilia viungo vya watu hawa,
Let go of the joints of these people.
achilia viungo vya mwili wa mtu huyu.
Let go of the joints of these people.
Wameshika viungo vya mwili wako,
They've held your body joints.
wameharibu viungo vya mwili wako.
They destroy your body joints.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
By the authority of the name of Jesus Christ,
ninaamuru hivyo viungo vya mwili wako,
I command those joints of your body to be straight, be healed.
nyoka, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Adui, achilia viungo vya mtu huyu.
Enemy, let go of the body joints of these people.
Nasema adui, achilia viungo vya mtu huyu.
I say the enemy, let go of the joints of these people.
Nasema adui, achilia viungo vya mwili wa mtu huyu.
I say enemy, let go of the body joints of this person.
Achilia mishipa yake,
Let go of their veins.
achilia kiuno chake, achilia mishipa yake, achilia magoti yake, achilia.
Let go of their waist. Let go of their bones. Let go of their knees. Let go.
Come out.
Toka.
Roho ya uonevu
The spirit of oppression.
iliyoshika kiuno chako,
They're holding your waist.
roho ya kichawi iliyoshika miguu yako, achilia miguu hii, achilia kiuno chake, achilia macho yake, achilia macho yake.
Spirit of witchcraft. Holding your legs. Let go of these legs. Let go of the waist. Let go of the eyes. Let go of the eyes.
Kuna watu wana shida ya viungo vyao.
There are people that are suffering with their joints.
Ninaponena namna hii, Mungu anakufungua viungo vyako. Anza kutembea, acha ustaarabu wa kukaa hapo.
As I'm speaking, God is setting free your joints. Do not be civilian.
Kama viungo vyako vina shida, ninaponena maneno haya Mungu ananiambia nena.
Start working. If you have problem of your joints, As I'm speaking this word God gives me, God is touching where you are and they're setting your joints free.
yeye anakugusa mahali ulipo, anakufungua hivyo viungo vyako. Utainuka, unaanza kutembea.
You're going to arise and start walking.
Anza kutembea, ni saa ya wewe na Mungu.
It's the time for you to walk because it's the time of God.
Roho ya mateso, roho ya mateso, mateso ya kifua, mateso ya kifua, athma.
Spirit of oppression, spirit of torment, all the torment of chest, torment of chest, asthma.
Achilia kifua cha mtu huyu, achilia mapafu yake, achilia mapafu yake, achilia figo zake, na kutenga na mateso.
Let go of the chest. Let go of the ribs. Let go of the ribs. Let go of the kidney. I disconnect you away from torment.
Nasema mateso,
I say torment.
nasema mateso, mateso kwenye kifua, mateso ya muda mrefu kwenye mifua.
Torment. Torment of the chest. A long time torment of your chest.
Yamesemekana ni athma, yamesemekana ni kifua kikuu, inasemekana mishipa ya moyo.
They said it's asthma. They say it's asthma. They say it's a veins of the heart.
Achilia kwa jina la Yesu.
Let go in the name of Jesus.
Mkuu wa uzima anapita kwenye hicho kifua,
The mighty healer is passing towards your chest.
jina lake Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ.
Natamka uzima ndani yako, natamka uzima kwenye kifua chako, tamka uzima kwenye magoti yako, kwenye mishipa yako, kwenye kiuno chako.
I declare healing in you. I declare healing in your chest. I declare healing in your knees, in your veins, on your waist.
Naamuru kiuno kiwe kizima.
I command the waist to be healed.
Come out.
Talk.
Kila ufalme uliokukalia kwenye anga,
Every kingdom sitting in the heaven space,
ufalme wa mizimu,
the kingdom of idols, kingdom of witchcraft, kingdom of sacrifice,
ufalme wa kichawi, ufalme wa kafara, unaonena juu ya anga lako,
that is uttering in your express, that is uttering on your mindset,
unaonena juu ya ufahamu wako, unaonena juu ya njaa na umaskini kwako,
that is uttering poverty and the hunger in your home,
unaonena jangwa juu yako.
that is uttering desert upon you.
Naharibu hilo jangwa, naharibu umaskini, naharibu ile kuharibikiwa, narudisha kwao, narudisha kwa maadui zako.
I destroy that desert. I destroy that poverty. I destroy the power that comes to destroy. I send back to the sender. Send back to sender.
Na yale majini, majini saba, majini saba yaliyokaa kwenye anga lako, yamekaa kwenye uchumi wako, yamekaa kwenye ndoa yako, yamekaa kuvuruga watoto wako.
And all the demons, 7 demons, 7 demons that are sitting on your expense, sitting on your finances, sitting on your marriage, sitting to destroy your children.
Nasema kutoka sasa, ni sasa hivi, hayo majini, majini ya kimataifa, majini ya kimzimu, majini ya wachawi, kutoka sasa haribika.
I say from this point forward, it's right now. Those demons, demons of an all nation, demons of idols, demons of witchcraft, from this point forward, be destroyed.
Achilia hilo anga, achilia hilo anga, achilia hilo anga.
Let go of the heaven space. Let go of the heaven space. Let go of the heaven space.
Mlitaka kumfanya binti huyu awe mchawi,
You want to make the person to be a witch.
wamemvika pete ya kichawi.
They've given him a ring of witchcraft.
Ninaona pete ya kichawi kwa binti ambao wamemgeuza, wanamchukua katika roho, wanasema ataingia kila mahali bila kujulikana.
I see a ring of witchcraft on the lady that have taken her in the spiritual realm. They say you're going to go everywhere and they want to discover her.
Wewe binti unayefanywa mchawi, nasema kwako natuma moto, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire.
Do you lady that they're making you to be a witch? I send fire. I say moto. I say moto. I say moto. I say moto. Moto. Moto.
Roho ya kichawi, nasema na roho ya kichawi, nasema na roho ya kichawi iliyokamata ufahamu wako, iliyokamata maamuzi yako, nasema na kugawanyia, na kutawanyia, na kugawanyia ya roho kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of witchcraft. Talking to the spirit of witchcraft. I'm speaking to the spirit of witchcraft. Now hold your mindset. Hold your decision. And I say, I turn it. I turn it. I separate it. In the name of Jesus Christ.
Ninaona mgawanyiko kwenye ulimwengu wa roho juu ya mtu huyu.
I see separation in the spiritual realm upon this person.
Ninaona usiku watu wanakuja, wengine wanakutetea, wengine wanakuja kukuchukua.
I see people come in the middle of the night. Some they want to take you, some they defend you.
Bwana ananiambia hii ni mizimu inayotoka upande wa bibi yake kwa sababu ya jina lake.
God says, this is an idol comes from the ancestors because of the idol.
Walikurithisha jina, wakachukua jina la bibi mzaa baba yako, na hilo jina ndio mizimu yake inakuja.
They gave you a name. They take a name from your grandmother, a grandmother of your father's side. And that name is those idols that come towards you.
Na huyo bibi alishakufa.
And that grandma is already dead.
Nasema na mizimu inakufuatilia kukutaka wewe uwe mganga, kukutaka wewe uwe mchawi, kwa jina la Yesu Kristo.
I'm talking to idols that are following you. To want you to be a witch doctor. To want you to be a witch. In the name of Jesus.
Ila mizimu ya jina, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Sema haribika kutoka sasa.
Those idols from the name, by the authority of the name of Jesus. I say be destroyed.
Nasema ni fire.
I say moto.
Nasema ni fire.
I say moto.
Nasema ni fire.
I say moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ninakutenga na huo ufalme.
I separate you with the kingdom.
Na walitoa kafara ya hilo jina.
And they sacrificed that name.
Walitoa kafara ya mnyama kwa ajili ya hilo jina.
They sacrificed an animal specially for that name.
Wakasema hata ukiomba huyu ni wa kwetu.
They say even if you pray, she belongs to us.
Huyu ni mwanetu.
She is our daughter.
Wananiambia huyu ni wa kwetu.
They telling me she is our daughter.
Nasema huyo ni wa Yesu Kristo.
I say she belongs to Jesus.
Huyo ni wa Yesu Kristo.
She belongs to Jesus.
Bwana anakukomboa.
God is redeeming you.
Ule ulemavu unaondolewa.
That oppression is being taken away.
Ni roho ya kisasi.
It's a power of revenge.
Kuna mtu amelemaa viungo vyake.
There are persons that have a disability.
Anatembea kwa shida.
Walk very difficult.
Anaenda kwa shida.
Walk very difficult.
Ni kama misuli yake inakosa nguvu.
It's as if his veins are not strength enough.
Mungu ananiambia ni kisasi cha mizimu.
God is telling me it's a revenge of idols.
Wakishirikiana na wachawi
Putting power with the witchcraft.
wanampiga.
They're hitting that person.
Wanasema kwa sababu alikataa mambo yetu.
Say because he refused to receive us.
Bwana ananiambia ni kisasi.
God said it's a payback power.
Wanataka wakupige mpaka urudi kwao.
They want to punish you until you go back to them.
Na ukirudi kwao ukiende kukubaliana na mambo yao, ndipo wanasema ndipo atakuwa mzima.
And then once you go back and be willing to what they want, they say you're going to be okay.
Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, maadamu umekanyaga mahali hapa, hapa ni lango la Mungu aliye hai, hapa ni lango la mbinguni.
And I say in the authority of the name of Jesus, so long as you came to this place, this is the interest of God, the living one. This is the door of heaven.
Ninaamuru hayo mateso ya roho ya kisasi, ninakutenga na hiyo roho ya kisasi inayotokana na jina, inayotokana na miungu, inayotokana na laana.
I command those persecution of a payback spirit. I disconnect you with a payback spirit that comes from the name, that comes back from the idols, that comes from the curse.
Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu, kwa jina la Yesu Kristo, haribika hiyo roho, haribika kwenye hiyo mwili, roho ya kisasi, achilia hiyo viungo kwa jina la Yesu.
I say one, say two, I say three. In the name of Jesus Christ, be destroyed. Be destroyed in the power, the payback spirit. Let go of the body joints. In the name of Jesus,
Natamka uzima kwako, natamka kulindwa kwako, na magonjwa na mateso yasije tena kwako,
I declare healing upon you. I declare your protection away from sickness and the torment.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Baba, asante.
Father, thank you.
Wale waliotafsiriwa vibaya
To those that have been misinterpreted
na majirani zao kule wanakoishi,
by the neighbor where they come from,
Bwana ukaonekane kwenye maisha yao.
God, please reveal yourself to their lives.
Na wale wanaowatafsiri vibaya na kuwazushia maneno mabaya,
And those that accuse them and they misinterpret them,
ninatamka hao maadui wakapigwe mbele yao,
I declare that the enemy should be punished before their eyes,
ili kanisa lako likabaki kuwa salama,
for your church to remain safe,
kanisa lako likabaki kuwa na ushuhuda,
for your church to remain with a testimony.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kutoka sasa naondoa hayo mabaya juu yako,
From now I remove all the bad things upon you.
na nena mema juu yako, na nena kibali juu yako, kwa jina la Yesu Kristo.
I declare good things upon you. I declare favor upon you. In the name of Jesus Christ.
Kuna wale ambao wameleta watu mara nyingi
There are those people that brought people in this place.
na wengine hawajawahi kufika hapa Vuka Yordani, lakini wameelekeza ndugu zao kuja hapa Vuka Yordani.
Some they have never been here, but they have instructed their family member to come.
Ninatamka baraka kwako, maana ni saa ya baraka.
I declare blessings to you because it's a moment of blessings.
Ninaondoa yale magumu yaliyotamkwa kwako,
I remove all the difficult that were uttered upon you.
ninaachilia kustawi kwako katika jina la Yesu Kristo.
And I release your swiftness in the name of Jesus Christ.
Kuna wale ambao wamekuwa wakiwa wanatoa fedha zao kama wana partners,
There are those that have been partnering with this church, giving their money.
na wengine wanatoa sadaka zao mbalimbali
Some they give their different kind of offering.
kwa uaminifu.
They have been faithful.
Ninatamka maisha yako kutoka sasa, ninakutenga na mambo mabaya yasikufuatilie katika maisha yako.
I declare to you your life from this point. I disconnect you away from bad things not to follow you in your life.
Ninakutenga na mambo mabaya yasikufuatilie kwenye kizazi chako.
Bad things will not follow you in your generation.
Ninatamka ukastawi, natamka ukaona utofauti, natamka furaha ya moyo wako, uchungu na huzuni zisikufuatilie tena.
I declare thriving in your life. I declare different in your life. I declare the joy and happy of your life. Bitterness and grieving to do not follow you.
Natamka ushuhuda wa mambo mema juu ya maisha yako.
I declare testimony of good things upon you.
Natamka daraja lako likainuliwa kwa jina la Yesu, ukaheshimike kwa jina la Yesu, na neema ya Kristo ikawe pamoja na wewe
I declare your bridge to be elevated in the name of Jesus. Be honored in the name of Jesus. And the grace of God to be upon you.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Nimefungua baraka zako, nimefungua afya yako, nimefungua viungo vyako.
I free your blessings, your healthness.
Anza kutembea, anza kufanya kile kitu ulikuwa hufanyi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Start walking and start to do what you couldn't do before in the name of Jesus.
Kama ulikuwa huwezi kutembea, fanya mazoezi. Tembea tuone miguu yako mbele huku.
If you couldn't walk, try to walk, try to walk. Do something that you couldn't do before.
Yes, huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo ameachia gongo huyo.
If you couldn't walk, try to walk, try to walk. Do something that you couldn't do before.
Yeyote ambaye alikuwa hawezi kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu.
If you couldn't walk before, start walking in the name of Jesus.
Wewe ulikuwa na shida ya kiuno, una shida ya miguu, anza kutembea kwa jina la Yesu.
Start walking in the name of Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Huyo, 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 huyo. Jesus! Mama? Bwana asifiwe. Hongera. Naona umeachia gongo na tembea.
Congratulations. Now you've let down the walking stick.
Mungu amekufungua.
Yesu.
Yesu. Oh, una furaha kubwa.
Jesus has set her free. She's very happy.
Oh. Ah! Tembea twende mama yangu. Mwingine huyo. Ni mkombozi Yesu mkombozi. Haleluya, mkombozi. Ni mkombozi. Mwingine huyo anatembea. Mpe Yesu makofi wewe. Ni mkombozi Yesu mkombozi. Haleluya, mkombozi. Ni mkombozi. Huyo anatembea huyo. Mpe Yesu makofi. Ni mkombozi Yesu mkombozi. Haleluya, mkombozi. Ni mkombozi.
Do something that you couldn't do before.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Baba, ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ulikuwa unasumbuliwa na kitu gani?
What have you been suffering from?
Mimi?
Eh.
Oh, big, big stress.
Okay.
It was the law.
What problem you have in your body? Amekuja na nani? Mwingine huyo.
Alikuwa na mke wake.
Problemu yake ni ufahamu wake, hana ufahamu
Ufahamu wake ndio.
Suffering from mindset issues.
na hajijui mwenyewe na hasikii na kusikia feeling hasikii,
Can't hear properly.
Asikii feeling yoyote.
He can't sense.
feeling hata akiwa ameloa hajisikii, na amesha, yani ana big prostate, akikojoa hajisikii.
Umetoka wapi?
Canada.
Canada.
They're from Canada.
Umeona hii? Lakini kutoka sasa ametoka mwenyewe huko anaanza kutembea.
Kutembea alikuwa atembei vizuri, anaonekana amebadilika kutembea kidogo.
Amebadilika kutembea kidogo. Na ndio forever mama. Ndio moja kwa moja.
It is done.
Ndio maana tumejifunza juu ya ufahamu. Adui anaharibu ufahamu kisha anarusha magonjwa.
About mindset. That is how the enemy destroy mindset and throw sickness.
Toka sasa aibu hiyo imeondolewa.
From this moment, the shame have been taken away.
Yesu Kristo amekuponya.
Jesus have healed you.
Uko huru na uko mzima.
You are healed and you will be okay.
Kwa jina la Yesu. Go.
In the name of Jesus.
Mko huru mama.
You're free.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya.
Anything that you couldn't do before, now try to do it.
Mwili ni wa kwako, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa na uvimbe, ulikuwa unasikia kupumua vizuri. Mungu amekufungua sasa.
You can test your body because Jesus have healed you. Now you can test and check yourself.
Chukua hatua, anza kutembea kwamba tayari Mungu amekufungua, maana uweza wake nimeshauachilia uko mahali hapa.
As we sing the song, take the chance of walking because the power of healing is on this place.
Inamisha kichwa chako.
Please bow down your head.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 kama sikosei.
The Bible says in the book of Revelation chapter 20,
Kama sio 20, 21.
if it's not 20, it's 21.
Nasema waoga
It say all the cowards and the unbeliever, non-believers, and the hatred.
na wasioamini na wachukizao sehemu yao ni katika lile ziwa la moto.
Their place is their lake of fire.
Na Mungu ananiambia ndani kuna watu baadhi yao ambao wana mashaka ndani yao.
God is telling me some of the people, they still have doubts.
Mungu anataka kupita kwa nguvu kubwa kwenye mioyo ya watu, lakini naona watu ambao wana doubt, wana mashaka.
God wants to pass with his might power, but he sees people that are still doubting in their hearts.
Baba, katika jina la Yesu, nakataa kila nguvu yoyote ya kutokuamini.
Father, in the mighty name of Jesus, I refuse every power of evil that makes people to doubt and bring fear.
Nakataa nguvu ya hofu, roho ya kuogopa
The power, the spirit of fearness that is in deep inside of the people's heart,
iliyoko ndani ya watoto wako, iliyo ndani ya mioyo ya watu wa kanisa.
in deep in the heart of the people of the church.
Ninaharibu hiyo nguvu ndani yao.
I destroy that power in them.
Roho ya woga na kutokuamini
Spirit of fear and unbelieving
iletayo machukizo mbele za Mungu,
that bring detestable in the eyes of God.
tunaharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
We destroy that power in the name of Jesus.
Na ng'oa hiyo nguvu ndani yao
I uproot that power from in them,
ili wakutumikie Bwana,
for they can serve you, Lord, for they can be safe,
ili wawe salama Bwana, ili waone ukuu na uweza wako Bwana,
for they can see the power of your mighty name,
na furaha yako itokee ghafla ndani yao,
and allow your happiness to appear in their hearts
na ushuhuda mkubwa ndani yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
and a highly testimony in them. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Nafungua huyo mtu aliyekuwa na vifungo hivyo,
I set free the person from the chains.
nafungua huyo mtu aliyekuwa na vifungo hivyo,
I set free the person with these chains.
waliomwachilia hofu,
That they release fear.
waliomwachilia woga, waliomwachilia kutokuamini, na ng'oa hiyo nguvu ndani yake kwa nguvu ya jina la Yesu.
They have released anxiety and release the power of unbelieving. I uproot that power from you by the power of the name of Jesus.
Utukufu na wewe Bwana,
The glory belongs to you, O Lord.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Achilia nguvu ya kuamini, achilia nguvu ya matendo makuu ndani yao
I release the power of believing. I release the power of big miracle in them.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Na uhodari uwe ndani yao, na furaha ya Mungu iwe ndani yao
And the courageousness to be in them. And the joy of the Lord to be with them.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila aliyekuwa na mateso
Whoever that had persecution,
yayeyuke kama vile mshumaa unavyoyeyuka mbele ya moto.
to melt as how the candle melt before fire.
Kila aliyekuwa na maumivu
Whoever came with a pain from their joints to their mindset, to their body joints, to your private parties,
kwenye joint zako, kwenye ufahamu wako, kwenye viungo vyako, kwenye sehemu za siri, yayeyuke kama mshumaa unavyoyeyuka mbele za moto.
to melt as the candle melt before fire.
Na achilia uzima kutoka sasa.
I release healing from now on.
Natamka uzima na kustawi
I declare healing and a thriving.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, you are free.
Umewekwa huru sasa. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ni mkombozi Yesu Mkombozi. Haleluya, mkombozi. Ni mkombozi.